Woyo. Woyo, woyo, woyo.
Ehe. Shikamoo.
Marahaba mzima.
Fresh, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Ushawahi kukasirika, yani ukamkasirikia tu mtu,
Eh, mtu akiniudhi nakasirika. Sasa kwa nini nisikasirike? Mimi si binadamu.
lakini huwa upendi kuwaonyesha kama umekasirika,
Ah, no, nikikasirika unapenda nimuonyeshe mtu kama nimekasirika ili ajue kama kaniudhi. Eh.
lakini most of the time unapenda kusmile.
Ba, yeah, namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Sawa, nice. Vizuri bwana. Vipi, Twanga Pepeta Forever ndo inakuja hiyo eh?
Yeah, Twanga Pepeta Forever inakuja. Kwa watu wakae mkao wa kula kwa sababu sasa tunakwenda kufunga mwaka na show moja kubwa sana ambayo inaitwa sorry, Twanga Pepeta Forever au Twanga Forever. Yeah.
Sawa, vizuri. Katika vitu ambavyo pale niliweza kusikia ni kwamba nyinyi ndio wasanii wa kwanza kufanya tour katika nchi mbalimbali, nchi za Ulaya nini. Ni kweli eh?
Ah, in such sio wa kwanza. Kuna bendi nyingi ambazo zilikuwa kabla yetu walishawahi kusafiri kwenda nje kabla yetu. Lakini kwa bendi hizi za dansi la wanamuziki vijana naweza kusema Twanga Pepeta ni bendi ya kwanza. Yeah.
Okay, sawa. Lakini msanii kama Alikiba, Diamond, Harmonize ni wasanii ambao wanatamba kwamba wao ndio watu wa kwanza kwenda kufanya tour nchi hizo na wanawakilisha Tanzania. Ni sawa, unaamini kwamba ni kweli wanachokiongea kwamba ni sawa, au kama wanajaribu kuiombesha fulani hivi kwamba wao ndio wa kwanza kupeperusha nchi, wanafanya tour huko nchi za Ulaya, Marekani, wapi? Unawasikia vijana wakisema hivi?
Mi sijawahi kuwasikia kama wanasema kwamba wao ni wa kwanza. Sijawahi kusikia kiukweli hiyo, lakini kwa kusema kwamba wao ni wa kwanza, hapana. Wako wanamuziki wengi sana wa dansi ambao walikwenda kabla yao, lakini pia wako hata wa ngoma na wenyewe washawahi kusafiri kwenda nje na kwenda kufanya tour mbalimbali katika nchi mbalimbali. Yeah.
Sawa. Lakini nchi za nje tumeona kwamba wasanii wanaenda, inasemekana kwamba hawajaza ile makumbi makubwa kama ambao wanajaza wenzetu wa Nigeria, wakina Burna Boy, wakina nani. Unatamani kuona wasanii wa Tanzania wanajaza kupitia level za kina Burna Boy na nini?
Natamani hivyo. Kitu kilichopo, unajua watu wa kule nje, watu wanaishi sana kwa kusapotiana wenyewe kwa wenyewe. Mfano, labda pengine kama anakuja mwanamuziki kutoka Tanzania, wanaokuwa pale ndani ya ukumbi wengi unakuta kwamba ni Watanzania, lakini na marafiki zao ambao ni mataifa jirani kama Kenya, Uganda na sehemu nyingine. Unakuta au marafiki wa nchi zingine, lakini wanakuwa wamealikwa na wale wa Tanzania. Na hata ukiangalia katika historia ya dunia tuseme, Watanzania wengi hawako Ulaya. Nchi yetu ya Tanzania yani haijawa nchi ambayo kwamba Watanzania wengi kwamba walienda kuishi Ulaya. Tofauti na nchi zao kama hizo za Nigeria, sijui wa Kongo ambao wao walishatokaga miaka mingi wakaenda kwa Ulaya miaka mingi sana, lakini ni wengi. Sio miaka tu mingi, lakini kwamba ni wengi. Lakini ukiangalia column ya Watanzania hata katika zile states, ukiwa kule nje unaweza kukuta kuna states fulani ukienda unakuta Watanzania wako wachache, lakini pengine unakuta Waafrika wa mataifa mengine wako wengi. Kwa hiyo unakuta mara nyingi kwamba nyinyi kama mkienda na Watanzania mnakuwa supported sana na Watanzania wenzenu, lakini na wale marafiki zao wale wa Tanzania au wale Watanzania wana ndugu jamaa na marafiki au wa nchi zingine za Kiafrika wanakuja kusupport.
Okay, sawa, nice. Vizuri. Wewe kama mwanamuziki na imani pia ni mzazi, kuna vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii kwa mdogo wako Hamisa kuhusu mtoto, watu wanamwataki mtoto kuhusu hivi na hivi. Ni sawa watu kujaribu kumwingilia mama kwenye kumpangia baba mtoto kwamba huyu mtoto bwana ni mtoto wa mtu fulani, lakini wakati mama yeye ametangaza kwamba huyu mtoto babake ni mtu fulani. Vinakupendezesha hivi vitu kumwataki mrembo kama Hamisa mdogo wako na imani yupo kwenye tasnia hii ya umaarufu ya sanaa, I mean, ya asante hapo wamenirekebisha. Inakukata kwa watu wanajaribu kumwataki kumpoteza katika malezi ya watoto?
Kwanza si vizuri mtu kumwataki mtu anapokuwa anafanya jambo lake, ni kwamba yeye mwenyewe anajua kwa nini anafanya. Kama mama, kama mzazi, kuna kitu kizuri kama sorry, kama mzazi kuwa transparent kwamba labda pengine mtoto wangu mimi huyu babake ni fulani, kwa sababu kama babake ni fulani huwa amfiche, kwa sababu hata akimficha bado mwisho wa siku babake ni huyo. Of course Hamisa kama Hamisa, mimi napenda mara nyingi ambapo yeye anaishi huwa sio mtu sana wa kuexpose mambo yake pia katika, yani kila mara kwamba kuwa anafanya yani ile maisha yake kwenye mitandao.
Lakini nafikiri anajikuta wakati mwingine analazimika kufanya hivyo, labda pengine kwa sababu aidha ya umma wa Tanzania, watu wanamsakama, kwa sababu hata alipojifungua mtoto wake huyu mdogo alinyamaza mwenyewe kimya, watu ikawa mbona msemi baba yake, msemi baba yake, yaani watu wakawa wanaongea habari nyingi. Wengine wanajaribu pia na kupotosha, mtoto atakuwa ni wa fulani wa fulani. Sasa of course kama mzazi inauma, nafikiri ndio maana sasa akaamua anyway, ngoja leo niseme. Akasema mimi mwanangu baba yake ni fulani. Na sio dhambi na wala sio vibaya, na hata baba mtoto na yeye pia alikubali. Kwa hiyo kama alikubali tu waache wenyewe waendelee na maelewano yao ya jinsi ya kumlea yule mtoto, kwa sababu haya mambo ambayo yanakuwa yakiendelea kila mara katika mitandao, anaongelewa mtoto, anaongelewa mtoto, yule mtoto sio jiwe, anakuwa mkubwa. Atakapokuwa mkubwa atayakuta hayo kwenye mitandao, kwa hiyo yanaweza yakamaffect mtoto psychologically. Kwa hiyo tumwache awe na uhuru wake na watoto wake, kama ambavyo kila mzazi angependa kuwa na uhuru wake na kwa watoto wake. Kwa hiyo si vyema sana kumuingilia mtu kwenye personal affairs zake, wamwache.
Pengine kama mwanamke, kama mama, unafahamu hizi experience za mzazi, ile hali inaweza ikampelekea mama kujiona sio mama bora, pengine anaweza kuhisi kwamba au mimi sio mama bora ndio maana watu wanasema hivi, au mimi sio mama bora kwa mwanangu ndio maana watu wanasema hivi. Labda pengine imkatishi mtu tamaa na kujihisi kwamba sio mzazi bora.
Sidhani, kwa sababu mimi najua Hamisa kama Hamisa ni binti ambaye amepata umaarufu, lakini kwamba pia sio hii tu, ameshakutana na changamoto nyingi sana. Sidhani kama atajisikia kwamba sio mama bora, mama bora. Kwa sababu hata yeye mwenyewe ukimwangalia Hamisa kama Hamisa, uweze kusema kwamba sio yeye mwenyewe kama yeye, ukimwangalia sio uweze kusema kwamba sio dada bora au sio binti bora, kwa sababu amekulia pia naye katika maadili. Mtu anakuleje katika maadili ni kwamba yale ambayo mnayaona au mnamuona yeye mwenyewe kama yeye, ukiachana na habari ya baba watoto zake au na watoto wake, unamuona ni mwanamke ambaye kwamba anajielewa, ni mwanamke ambaye kwamba anajua kusimamia misimamo yake, anafanya kazi zake kwa bidii, anajua pia amekuwa maarufu, lakini pia anajua kuilinda brand yake. Kwa hiyo sana sana tunatakiwa sisi huku wengine tumsupport katika hiyo branding yake ili kusudi wasanii wengi wa ndani ya nchi yetu ya Tanzania branding zao ziweze kukua, na sisi ifikie mahali kama nchi za wenzetu Nigeria imefikia kwamba wanakuambia leo hii hawataki matangazo yoyote yafanywe na wasanii wa nje ya nchi yao ya Nigeria. Na sisi tufikie huko kwamba wasanii wetu au wasanii wenzetu ndani ya nchi ya Tanzania tukue, kifikie mahali kwamba chochote kile ambacho kinatakiwa kufanyia matangazo basi watumike sana wasanii wa ndani ya nchi kuliko kuwa discourage sana. Mwingine ana moyo mwepesi, anaweza akaamua kurudi nyuma katika kazi yake au katika tasnia yake ambayo anaifanyia kazi. Lakini mimi nashauri sana Watanzania tujaribu kusupport. Wenzetu wanasupport vya kwao, ndio maana wasanii wao na vitu vyao vya ndani vinakuwa. Kwa sisi tukiwa kila mara tunaviignore, yani inakuwa sio nzuri, kwa sababu mioyo inatofautiana. Mwingine huwa anaamua kuacha, anakuambia bwana, niliamua kuacha kwa sababu niliona labda pengine media au labda pengine watu wananiattack sana kwenye mitandao.
Okay. Yeah, nice. Sawa, hiyo ni kwa upande wa Hamisa. Pengine wanaume pia wanahusika kufanya haya yote ambayo yanatokea, labda pengine mtu kama Diamond angekuwa karibu na yule mwanae, kusnap kama anavyosnap na kina Tiffah na kina Nillan. Let's say ni maisha sawa ya mtu private, hatupaswi kuyaingilia, lakini ile kuzungumzia tu kwa general kama mzazi, kama baba ambaye ni mtu maarufu. Pengine kama mzazi kuwa karibu na mtoto, kuonesha watu kwamba huyu pia ni mwanangu, niko naye karibu, pengine isingezalisha haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii.
Vitu vingine ni kwamba sisi hatutakiwi sana kuviingilia kwa sababu vitu vingine vinakuwa ni vya ndani sana ya vya familia. Kwamba kwa nini ilikuwa hivi ni vitu vya ndani ya familia, na kwa nini imekuwa hivi ni vitu vya kwao wenyewe vya ndani ya familia. Kama baba alishawahi kukiri kama pia yule hajawahi kukataa, amewahi kukiri kama pia yule pia ni mtoto wake. Kwa hiyo mambo mengine mimi nafikiri tuwachie wao. Yeah, tuwachie sana wao wenyewe, kwa sababu hata leo hii watu wakiingilia, ukianza kuiongelea sana sana sana, kama kuna mpasuko watu watauzidisha ule mpasuko. Mimi nafikiri ni bora tukikaa kimya, alafu wao wenyewe kama kuna mpasuko wowote, ule mpasuko automatic tu utakuja kuunga na baadaye watakaa vizuri kama hawako vizuri. Kwa sababu mimi binafsi huwa sitakagi sana kuamini ile mambo ya kusikia sikia. Yeah.
Vizuri. Unatamani siku moja kuona wasanii wa Bongo Flava wanashirikiana vizuri na wasanii wa muziki wa dance. Let's say tuone featuring Harmonize featuring Twanga Pepeta. Unatamani kuona hiyo taswira ili muziki wetu ufikie hatua, muziki wa dance urudi katika zile levels ambazo tunashindana na Wakongo sasa. Tunasema kwamba tunaweka kila kitu chini, muziki sasa hivi unaongea, hakuna nani au muziki wa Kongo, muziki wa bendi bwana umezaliwa Kongo. Ni hatutaki hiyo lugha. Unatamani kuona iko kitu?
Of course kama msanii natamani hakuna pia kitu kizuri kama collaboration, kwa sababu mnapofanya collaboration kati ya msanii A na msanii B, mnatengeneza kitu kingine kikubwa ambacho na ni kizuri pia. Lakini pia kingine kwamba mnakuwa mnakuza sanaa yenu ya ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo pia itakuja kwenda nje, nje nao pia wanatuangalia sisi kama Watanzania tunafanya nini. Tumefanya chache, lakini ni kwamba natamani kwamba tuendelee kufanya nyingi zaidi, kwa sababu sisi kama Twanga Pepeta tumeshawahi kufanya collaboration kati ya Twanga Pepeta na mwanamuziki wa Kongo Bozi Boziana, lakini pia tumewahi kufanya kama hapa juzi tumetoka kufanya na Dully Sykes kupitia wimbo wake wa Unifahamu. Kwa hiyo siku chache zijazo tutafanya pia na video ambayo na yenyewe tuta release. Kwa hiyo ni nzuri kiukweli, ni nzuri, na hata wakati tunafanya na Dully Sykes kikweli ilikuwa nzuri. Yani kwanza inapendeza mnapokutana, mna share ideas, huyu ana hii, huyu ana hii, sisi tunajifunza kwake na yeye anajifunza kwetu. Unajua sanaa kila siku mtu unakuwa uko darasani unajifunza, hakuna mtu ambaye anayejua. Ndio maana unakuta kwamba huyu anajifunza kutoka kwa huyu, anajifunza kutoka kwa huyu, unaangalia mwenzangu leo kafanya nini, na wewe unajaribu kuona ufanye kitu gani. Yeah.
Sawa. Kumalizia hapa haraka haraka, wewe ni miongoni mwa superwoman, nasema kuna kipindi fulani nilifanya interview ulijaribu kuwaelewesha vijana kwamba it is better uka stay natural kwa jinsi ambavyo mtu alivyo. Kama dada, siku hizi katika lundo la vijana ambao pengine wanaiga maisha ya Ulaya sana, wanapenda kujitoboa masikio na ndio maana usisadu ambao sasa hivi vijana wengi wanao wanaamini kwamba hile ndio fashion. Sasa una chochote cha kuwashauri vijana ambao wapo katika ile umri wa kutamani ughaibuni, kutamani vitu fulani, mavazi fulani mafupi mafupi, unatamani kuona vijana wakibadilika wawe katika misingi ya Kiafrika zaidi?
Unajua sasa hivi kuna utandawazi. Kunapokuwa na utandawazi mambo mengi pia yanakuwa yanajitokeza. Pia kuna ule uhuru wa mtu binafsi kufanya vitu kutokana labda pengine na ameona mahali fulani. So, ili mradi tu havunji sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mimi kikubwa zaidi ningependa kusema kwamba anyway, kila mmoja aishi anavyoona yeye, kwa misimamo yake yeye, kwa matamanio yake yeye, lakini kikubwa tu utu kwanza.
Sawa. Mimi natamani kumaliza na wewe ukiniimbia, ukinipigia hata vocal ya msanii yoyote wa Bongo Flava ambaye unamkubali wa kike. Yaani sio kama ndio msanii ambaye ndio bora, no. Yaani ngoma tu ambayo unaikubali ya msanii wote wa kike ambayo unaweza kuimba kwa kutuagia hapa ukiamini kwamba una appreciate wadogo zako.
Yes, ni wengi sana na appreciate kiukweli. Yaani kwanza wanafanya vizuri. Mimi nawapongeza sana kwamba wamethubutu, wamejitokeza na wamefanya kazi nzuri. Yaani kwa jinsi ambavyo nani, hata sijui niimbe kitu gani kwa kweli. Ila tu mimi niseme kwamba wanafanya kazi nzuri. Wanafanya kazi nzuri, na mimi nizidi kuambia hata wale ambao walitoka zamani waendelee na wenyewe kufanya kazi vizuri, kwa sababu mziki, kwanza mziki ni kazi ambayo haina umri. Mtu hata kama aliyetoka labda pengine mwaka 2000 na leo toka mwaka juzi, wote mnaweza mkaingia sokoni na mkashindana, mkacompete kabisa. Kwa mimi nazidi tu kuambia hata wadada wengi ambao wako majumbani hawajapata nafasi, wajaribu kujitokeza, wasiogope, waweze kupata nafasi ili waweze kuonyesha sanaa zao. Sanaa yoyote ile, sio tu ya Bongo Flava au ya muziki wa dance. Hata kama mtu ana talent nyingine yoyote ile, basi ajitokeze aweze kufanya. Mwisho wa siku tuwe na wasanii wengi nchini, lakini pia tutakuwa tumeshatengeneza tayari ajira nyingi, kwa sababu wote hatuwezi kuajiriwa serikalini, wote hatuwezi kuajiriwa kwenye makampuni tofauti tofauti, lakini kama mtu ana kipaji chako unaweza ukajiajiri kupitia kipaji chako. Leo utaona hata kuna vijana wengi wamemaliza chuo kikuu hawajapata ajira za serikalini au kwenye makampuni binafsi, lakini wanaweza kujiajiri kwa sababu tayari wana idea 1 2 3 4 5. Kwa kama pia kuna mtu ana idea katika sanaa yoyote ile afanye. Kama kuna mtu pengine ana idea ya na anapenda kufanya muziki wa dance, basi aje atuone, sisi tutamsaidia, tutampa njia ya kupita, tutamuelekeza, tutamsupport ili kusudi na yeye pia aweze kuinuka. Mimi naweza tu nikasema hivyo kwa kifupi.
Mimi nakushukuru mama.
Haya, asante.